Serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mahususi kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania juu ya kuunganisha mifumo yetu. Mifumo hii iliunganishwa ili kuwezesha biashara, kufacilitate trade na kufanya wateja wetu wawe na dirisha moja la kuwasilisha maombi ya utoaji wa shehena sehemu moja. Hili ni takwa la kimataifa na sio tu kwa kimataifa, pamoja na maagizo ya Mheshimiwa Rais ili kufacilitate biashara. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kupitia kwa mkurugenzi wetu Bwana Plasduce Mbossa alipokea maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais na alikutana na counterpart wake upande wa TRA na kuhakikisha wanatekeleza majukumu hayo waliopewa na Mheshimiwa Rais. Baada ya uchambuzi wa haraka na kuona kwamba njia bora ya kutekeleza agizo hilo ni kutumia njia ya mradi wa utekelezaji wa usimikwaji wa dirisha moja. Mamlaka ya Usimamizi Bandari pamoja na Mamlaka Mapato, mifumo yetu ilianza kusomana mwaka 2023 na mpaka sasa hivi mifumo yetu inasomana. Kutokana na maboresho ya TANCIS yaliyofanyika hivi karibuni, pia tulihakikisha kwamba mifumo yetu iendelee kusomana kwa njia yoyote ile ambayo, kwa mifumo yoyote ambayo itakayokuja. Hivyo tulifanya maboresho katika mfumo wetu wa TOS ili iweze kusomana na mfumo ulioboreshwa wa dirisha moja unaotumiwa katika mfumo wa TANCIS hivi sasa. Faida kubwa imepatikana kwa wateja wetu ikiwemo urahisi wa kuwasilisha maombi ya kutoa mizigo yao bandarini, kupata ankara zao kwenye kutumia mfumo wa single window, na pamoja na kuwawezesha wateja wetu walioko nje ya nchi kuweza kuona na kufuatilia mwenendo wa uondoshaji wa shehena zao zikiwepo bandarini hapa Dar es Salaam na kote nchini.